11, 12, 13, 14, 15. Kwa ni kisa cha mtu mmoja. Wa kerĩ 2 mũhari wa 9. Tunasoma Second Kings chapter 2 verses 9. Na mtu atatusomea ama nisome na Kiswahili. Inasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho wako na iwe juu yangu. Hey. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto la farasi na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Elisha akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli la wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana wa Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji akagawanyika huku huku na huku. Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Tunajua hiki ni kisa cha mtu cha nabii Elisha. Elisha, tunajua vile ambavyo Elijah alikuwa amemwambia kwamba wakati wake umefika na ataenda. Na basi kitu kikasumbua Elisha ya kwamba alikuwa anataka aweze kuwa na a double portion of the spirit of Elijah. Na Elijah akamuuliza, ungependa niweze kukuachia nini? Tunajua hiyo kisa vizuri. Akamwambia, ningependa uweze kuniachia roho wako maradufu. Elisha akamwambiaje? Nitakufanyia hivyo na nitakupea. Ni hivyo alimwambia. Kulingana na vile tumesoma.
Amesema umeomba kitu ngumu,
Alimwambia umeomba kitu gumu.
Umeomba kitu ngumu.
Na kwamba it is not for me to decide. Si kwangu mimi hilo ambalo umesema siwezi kukufanyia.
Siwezi.
Bali akampea nini? Alimpea nini?
Ukiniona sign.
Alimpea sign, alimpea ishara.
Yeah.
Akaniambia mara ukiniona vile ambavyo nitakavyotwaliwa na uone ujue kwamba kile ambacho umeomba utakipokea.
Utapokea.
Na kama sivyo, kama hautaniona, ujue kwamba kile ambacho umeomba
Kama hutaniona
utakiona.
hautakiona. Ya, hivyo ndivyo Elisha alikuwa. So Elisha, tunajua kisa cha Elisha vizuri ya kwamba walipokuwa pale wakiwa na Elijah, sasa gari la moto, gari likaja, Elisha akitazama na macho na basi akaushika upindo wa nguo ya Elijah akaachwa nayo. Sasa maandiko yanasema alipoenda sasa aliporudi pale katika mto, I think ni Jordan. Maandiko yamesema kwanza akararua mavazi yake. Yeye mwenyewe akararua mavazi yake, akatoa ile vazi la Eliya. Akasemaje?
upiga maji.
Tuko pamoja?
Yeah.
Tunasoma study.
Yeah.
Alipoiguza maji akasemaje?
Yuko wapi Mungu?
Ako wapi Mungu wa Eliya?
Elia
Ikafanya aje?
kagawanyika.
Sasa hiyo ikawa ni nini? Wakati swali ambalo tunaweza uliza. Kabla mbeleni, hapo mbeleni angeenda pale mtoni achukue vazi, aite Mungu wa Elijah, hata amuite mara 1000 ama 100, Kungepatikana njia katika bahari, katika Jordani?
Hapana.
Hakungepatikana njia, si ndio?
Mm.
Ni kitu gani kilifanya iweze kupatikana njia pale?
Alipokea kile alikuwa ameomba.
Yeye alipokea kile ambacho alikuwa ameomba. So ilikuwa ni uhakika ya kwamba roho wa Elijah, nguvu ya roho wa Elijah pia na yeye Mungu ameweza kumpea, imempendeza Mungu. So kile ambacho nataka kuleta katika point hii ni ya kwamba so it was God's appointed time kwa Elijah. Kuna wakati ambapo ulifika kwa Elijah, kwa Elisha, sorry, ambapo Elijah akawa vile ambavyo alikuwa anatamani, alikuwa anaona bwana wake akiwa, ijapokuwa hakutamani wakati ule, bali wakati ambapo bwana wake alipomwambia ninapaa, akatamani aweze kuwa zaidi, aweze kuwa roho wake maradufu aweze kuwa.
Alikuwa.
Na basi hiyo ikawa ni ishara ya kwamba kile ambacho aliomba kikaweza kuwa nini? Kikaweza kukipata. So point nataka uweze kunote ya kwamba ilikuwa ni wakati ambao ulifika ya kwamba ikampendeza Mungu ya kwamba sasa Elisha sasa hakuwa Elisha wa kawaida, na kuanzia hapo tunajua miujiza ambayo Elisha alifanya.
Ah.
Unajua Elisha anafananishwa na Kristo. Elisha ana mfano wa Kristo. Si unajua hata Elisha alifufua mtu. Elisha alifufua mtu. Ama ni mifupa yake ilifufua mtu. Hata mifupa yake ilifufua mtu.
Mm.
Umewahi soma hapo? Kuna mtu ambaye alikuwa kuna mifupa iliguza mifupa ya Elijah, ya Elisha, mtu akafufuka. Si hiyo iko kwa Biblia?
Mm.
Iko, unaweza soma, unaweza tafuta kwa wakati wako. So Elisha is an antitype of Christ. Ya vile ambavyo alikuwa, but wakati ulikuja Baba Sale, kitu itakuangusha. Akaweza kupokea roho maradufu wa Mungu. Namba 2. Hebu soma katika kitabu cha Judges. Judges ni Waamuzi sura ya 6.
Waamuzi.
Kuna mtu ambaye tunamuita Gideon. Gideon. The book of Judges. Judges chapter 6. Ndio yangu naweza soma. Inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Wamidiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea. Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maogeo ya nchi hata ufikao Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote na hema zao. Wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Tunajua kisa cha Gideon, ama tuendelee kusoma?
Soma.
Tusome.
Mm.
Tusome. Wakati mwingine si vizuri kwa simu. Watu wanajua mambo yote vile ambavyo labda wewe unafikiri huko.
Mm.
Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Hao ni wa Midiani, wa Filisti. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Unaona Biblia inatuelezea vile ambavyo hiki kipindi ambacho Israeli walimwacha Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, Niliwatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa kwa mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami naliwafukuza wote mbele zenu, nami naliwapa ninyi nchi yao. Kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi yao, lakini hamukutii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulio katika Ofra, uliokuwa mali yake ya Yoashi Mwabiezeri mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya sinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akautazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Sasa hii ni kisa cha Gideon. Baba Sams. Kana magana maitho ma 12 months. Unaosha uso.
Mm.
Maandiko amesema ilikuwa ni wakati ambapo Israeli wameachana na Mungu, wamesahau na Mungu, wamegeukia miungu. Na sasa ikawa Wafilisti, Wamidiani, Waamori wamewatesa. Hakuna kitu ambacho wana mashamba yao wanalima. Fortunately, Gideon akawa amelima ngano. Lakini maandiko anasema, I think imekuwa verse 6, verse 11, sikiza. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya imesema verse 11. Malaika wa Bwana akamtokea. Verse 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwamori ulioelekea katika Ofra, uliokuwa mahali ya Yoashi Mwabiezeri. Gideoni alikuwa akipepetea ngano ndani ya sinikizo. Na sinikizo ni nini? Sinikizo, kazi ya sinikizo ilikuwa nini?
Kulazimishwa kama shinikizo ni kama kulazimishwa.
Sinikizo.
Mm.
Sinikizo, nani anaona Biblia King James?
King James, Kiingereza iko pale.
Biblia ya Kizungu. Nani kunaye akona King James?
Hey, niko naye. Hiyo Biblia uko naye ni King James.
Hebu tusomee. Nani amefungua hapo?
Soma hiyo Biblia.
Soma hiyo King James verse 11. Hatukuwa pamoja. Hatukuwa tuna.
Ah, ni kupeana amepeana huko.
Hebu soma hiyo.
Soma soma faster.
Judges chapter 6 verse 11.
Of the Lord,
Akaja malaika wa Bwana.
and sat under an oak which was in Ophrah,
Ambao ulikuwa katika Ofra.
that pertained unto Joash, and Abiezrite, and his son Gideon
Na Gideoni,
threshed wheat by the winepress.
haya, umesikia? Gideoni alikuwa anafanya nini? Anapepetea ngano kwa ile ambayo inaitwa wine press. Sinikizo ni wine press.
Mm.
So kuna pahali pa kusiagia ngano na kuna pahali pa kufinyia mvinyo.
Mvinyo.
Umeelewa hiyo?
Mm.
Wine press na kuna ile ya kupepetea ngano, ya kusiagia ngano. Ngano tunapelekanga wapi ili iweze kusiagwa ama kuitengeneza? Si kuna kisiagi ya ngano.
Mm.
Sasa Gideon hapa badala ya kupeleka kwa mashini ya ngano, alikuwa ameipeleka wapi? Kwa sinikizo, kwa wine press ile ambayo ni ya kutoa mvinyo. Yaani alikuwa anatengeneza ngano akiwa amejificha, kwa sababu inaonyesha hatari ambayo walikuwa nayo. Unaona? Sasa amejificha, ameenda kwa kwenye kuna finywa mvinyo, ndio anatengenezea, ni kinyume, ndio anatengenezea ngano. Sasa malaika wa Bwana akaja akamwambia hivi, tumesoma verse 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Kwa Gideon alisikia aje? Huyu Bwana anaona huyu si mtu wa kawaida. Na saa hiyo Gideon ako wapi?
Ako kwa amejificha.
Amejificha. Kwa sababu amejificha maadui, kwa sababu anajua ile hali ambayo wako. Na malaika anamwambia, anamuita kwa jina la nani?
Shujaa.
Kama ni Samson hapa. Samson, Gideon and Samson ukiweka mahali pamoja. Samson angeenda kutengeneza ngano kwa shinikizo?
Hapana.
Angeenda wapi?
Ngenda life life.
Angeenda hadharani.
Life life.
Hadharani maadui zao wakuje.
Yeah, wapige.
Wakuje, si wanamtafuta.
Eh.
Wakuje. Wapate yule ambaye ni shujaa wa Israeli. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa shujaa, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba yeye si nini?
Shujaa. Shujaa.
Yeye si shujaa, kwa sababu hata amejificha huko akifanya kitu ambacho anajua hata yeye mwenyewe akipatikana atakuwa na chakula, si ndio hiyo? So amejificha.
Mm. Mm.
Sasa naye malaika wa Bwana amekuja. Anamwambia, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe shujaa. Dai, Gideoni akasema, ah, huyu mtu hanijui.
Mm.
Na huyu mtu hajui ile situation yenye tuko na.
Tuko nayo.
Imekuwaje ati katika Israeli kuna shujaa na vile maadui zetu wamefanya nini? Wametuhangaisha.
Mm.
Ndiposa anaendelea kusema, Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Si hiyo, si hapa sawa?
Mm. Mm.
Malaika anamuita shujaa. Ila anamwambia sasa, wewe bwanangu, hata mara hata unaponiita shujaa, mimi ni shujaa. Wewe unanipea jina yenye sina, sifai kwa nini? Mbona unanipandisha cheo? Wewe unaniona pahali niko.
Mm.
Unaniita shujaa na vile ambavyo tuko na shida. Tumeishi sasa anaendelea kusema, ikawa Bwana yupo, ikawa Bwana, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu? Waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyewapeleka, aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Sikiza. Gideon ako na ni shujaa hapa. Yeye mwenyewe anajua yeye ni shujaa.
Yeye mwenyewe ajui mwenyewe.
Yeye mwenyewe hajui, yeye mwenyewe anaona yeye sio shujaa. Na ndipo Bwana, malaika wa Bwana anamwambia, go with thy might. So he is a mighty man. Mungu, malaika wa Bwana anamtambua yeye, he is a mighty man. Anamwambia, ukisoma vizuri unasema go with thy might. Enenda kwa ushujaa wako. Tuko wapi? Tuko wapi? Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako ukawaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Ai, akamwambia verse 15. Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Naona anaendelea kuona, anaendelea kuonyesha, kujionyesha, kuonyesha unyonge wake.
Kujidunisha.
Na vile na anaonyesha fact ya vile ambavyo maybe there is a mighty man in Israel, bali umekosea njia. Kama vile ilivyokuwa ni nani? Ni nabii Samuel alipokuwa akaenda kwa njia kwa nyumba ya Yese.
Yes, sir.
Ameambiwa aende atawaze mfalme. Mara anamwambia sio huyu, sio huyu. Mpaka akaona kama amekosea njia. Ndiposa hata na huyu anaanza sasa kuona kusema, sasa Bwana wangu, kabila letu ndio ile the least katika Israeli, Benjamin. Tena mimi ndiye mdogo sana katika nyumba ya baba yangu. Akamwambia Bwana, tazama jamaa yangu na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara. Show me a sign.
A sign.
Kwa hiyo haamini Mungu anamwambia, Mungu anamshuhudia akimwambia, hivyo ndivyo vile ninakwambia ndivyo nimefanya nini?
Ndio.
Ndivyo nimemaanisha. Bali akasema basi nionyeshe ishara. Tunajua vile ambavyo ilikuwa ishara ambayo alimwambia tafadhali. Akasema naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi nionyeshe Ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikuje nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu na efa ya unga, akatia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwamori, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itoe nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi, ukamfanyie hivyo. Ndivyo malaika wa Bwana akaonyesha kwa ncha ya fimbo ile iliyokuwa mikononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, na moto ukatoka mwambani. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate, na malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu wewe Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. So tunajua kisa cha Gideon. Sitaki kusoma chochote. Naona watu wanalala. Brother John. Naona watu wanalala. Mungu akaweza kumwanoint huyu ambaye alikuwa anaona yeye hana nguvu. Na hakika kama vile malaika wa Bwana alimwambia Gideon, was Gideon a mighty man? Je, Gideon alikuwa ni mtu shujaa? Malaika wa Bwana alimwambia, alimuita Gideon, wewe ni yeye mwenyewe kwa nguvu yake na kwa uwezo wake akajiona, ama ni wakati ulifika. Ijapokuwa yeye alijiona hafai, alijiona yeye ni yule mdogo, alijiona yeye kwa Israeli.
Ni wakati ulifika.
Ni wakati ulifika, that's the point. Ni wakati ulifika Mungu akaweza kumappoint, kumchagua. Na hata kama yeye mwenyewe alikuwa anaona hapa, yeye mwenyewe alikuwa anaona hafai, yeye alikuwa anaona hana nguvu, but God's time, God's appointed fika kwa Gideon.
Hafai.
Si yeye mwenyewe, si kwa nguvu yake. Hey. Namba 3, mtu wa tatu ambaye ningependa tuweze kumuona, Joshua. Nani atasomea kitabu cha Joshua? Joshua chapter 1.
Joshua chapter 1.
Mtu atusomee Joshua 1 kuanzia 1 mpaka soma mpaka kama 7. Nani anatusomea? Mtu atusomee Joshua. Mimi nimefika lakini sisomi. Wacha msome.
Now after the death of Moses,
Ikawa baada ya kufa kwa Musa,
the servant of the Lord, it come to pass
Musa mtumishi wa Bwana, baada ya kufa kwake,
that the Lord spake unto Joshua,
Bwana akamwambia Musa
the son of Nun,
mwana wa Nuni,
Moses' minister,
mtumishi wa Musa, akasema,
saying, Moses, my servant,
Musa mtumishi wangu amekufa.
is dead. Now therefore arise,
Haya basi, ondoka,
go over this Jordan,
vuka mto huu wa Yordani,
thou and all these people, unto the land
wewe na watu hawa wote, mukaende hata nchi
given to the children of Israel.
ya. Asante. Verse 3.
Every place that the sole of your foot shall tread,
Haya, sikiza vile ambavyo Mungu anamwambia Joshua, kila mahali zitakapo kanyanga nyayo za miguu
I given unto you,
nimewapa ninyi,
as I said unto Moses.
kama vile nilivyomwapia Musa.
From the wilderness and this Lebanon,
Tangu jangwa hili na mlima huu wa Lebanoni
even unto the great river,
mpaka mto ule mkubwa,
and the river
Ufrata.
Euphrates,
mto Frati,
all the land of the Hittites,
nchi yote ya Wahiti,
and unto the great sea,
tena mpaka bahari ile kubwa,
Toward the going down of the sun
Upande wa machweo ya jua,
shall be your coast.
yanamwambia ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
There
Haya, verse 5.
shall not any man be able to stand before thee.
Sasa sikiliza vile ambavyo hii ndio nilikuwa nahitaji. Hapata kuwa yote za maisha yako. Endelea. Endelea. Verse, malizia verse 5.
As I was with Moses,
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
so I will be with thee.
ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe.
I will not fail thee.
Sitakupungukia wala sitakuacha. Verse 6.
Be strong
Be strong, uwe hodari
and of good courage,
na moyo wa ushujaa,
for unto these people shalt thou divide
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa.
for an inheritance the land
Utawarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba yao kwamba nitawapa.
which I swear unto their father to give them.
Yes, verse 7.
Only be thou strong and very courageous,
Uwe hodari na ushujaa. Be strong and courageous. Uwe hodari na ushujaa mwingi,
that thou mayest observe to do according to all the law
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu.
which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand
Usiache kwenda mkono wa kuume
or to the left,
au kushoto,
that thou mayest
upate kufanikiwa.
prosper whithersoever thou goest.
Yes, pahali popote wenda. Hivi ndivyo anaambia Joshua. Sasa Joshua, wakati Joshua yeye
Yeah.
ni nani alikuwa hodari? Joshua na Musa?
Musa.
Ni Musa.
Musa.
Na Joshua was just a servant of Moses. Si ndio?
Yeah. Yeah.
But sasa wakati umefika ambapo Joshua anaambiwa be thou strong, ya kwamba nitakuwa na wewe. Nitakuwa na wewe. Ukisoma hiyo verse 6 ambayo imesema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu wangu nchi hii. Verse 5 inasema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku za maisha yako. So sasa ni Mungu anamwambia Joshua hivyo ya kwamba kumbe Joshua wakati umefika. Is it ni Joshua mwenyewe anaenda kwa nguvu zake ama Joshua anaenda kwa nguvu na ahadi ya Mungu?
Naenda kwa nguvu ya Mungu na ahadi yake.
Yes. Joshua anaenda kwa nguvu na ahadi ya Mungu. Sasa kama ni wewe hivi siku ya leo na Mungu akupate na akwambie maneno kama hayo ambayo anaambia Joshua, ni kitu gani ambacho kinaweza kusimama mbele yako? Ni kitu gani ambacho unaweza ogopa?
Hakuna.
Yes, unajua nilikuwa na tafakari hii maneno jana ya kwamba wakati mwingine sometimes tunakuwa na delay, tunakuwa wanyonge, wakati mwingine unaogopa, haujui ni kitu gani kitakacho kutendekea, si ndio?
Ni Mungu peke yake tu.
Wakati mwingine bali Mungu akisimama, Bwana akituma aidha ni malaika ama mtumishi ambaye wewe kama vile Gideon. Gideon akataka kujua hakika kama ni sauti ya Bwana, na akamuuliza, "I want to know a sign kama mambo haya yametoka kwa Bwana ama wewe unakuja kunienjoy, unakuja kunifanya nifurahi kwa kitu ambacho hakuna." Na Bwana akaweza kumuonyesha vile ambavyo iko. I think pia na sisi Mungu angekuita personally akwambie, wewe John, wewe Dominic, kuanzia sasa simama uwe hodari ya kwamba nitakuwa nawe, usiogope, hakuna kitu ambacho kitasimama mbele yako. Sijui kama ni God forbid labda tungekuwa na moyo wa kiburi, bali ninajua ya kwamba hata nasi sasa hivi kama Mungu angeweza kufanya ushujaa huo, yaani unajua saa hii ni nguvu ya nini ambayo tunafanya kazi ya Mungu nayo?
One on one, hatuna, we have not encountered one on one either an angel ama a superior being ambaye si mwanadamu ambaye amewahi kuja akaniambia kwamba hii njia ambayo mnaiendea ndio njia ya Mungu. Kuna malaika ambaye amewahi kuja ama kiumbe ambacho si cha hapa duniani ama mwanadamu wa kawaida ambaye amekuja akatuthibitisha akatuambia kwamba ni hivi.
Ah.
Hakuna. Ni kitu gani kinafaa tunathibitika ya kwamba tuko katika njia ya ukweli?
Ni roho wako.
Ni roho zetu, the spirit of God, roho wa Mungu anapiga muhuri ya kwamba hii ndio njia ambayo inafaa twende. What if an angel, kwa yule ambaye wewe unaweza kuprove ya kwamba this is not a man, na hii si kulala, nimelala nikaota nikaamuka asubuhi nikaona kuna mtu amenijia. What if saa hii mchana ukiwa pahali ukiwa unafanya kazi yako ama kazi ya Mungu, Mungu akatuma mjumbe ambaye ni malaika ama mtu ambaye si mtu wa kawaida, tuseme kwa mfano malaika akakwambia, sasa wewe nimekuchagua ama nimekubali kazi ambayo mnafanya, uwe na nguvu na usirudi nyuma. Baba Sara, ingekuwaje kwako? Kuna kitu ambacho ingekuogopesha ama kuweza kuniangalia? I think kama ingekuwa ni mimi, sijui kwa sasa kama kuna kitu sasa ingekuwa sasa it is now or never.
So kwanza lazima utaogopa kwanza, maana hujui, kwa sababu haujaona huyo hujaiona malaika hivi, hujui wa nuru na wa giza.
Nikijua. Yes. Ni kweli utaogopa kwa wakati, but the point is after umeweza kuprove ya kwamba huyu ni malaika wa Bwana, he is a messenger of God ambaye amekuja kuwatia muhuri ya kwamba kazi ambayo mnafanya hivyo ndivyo nimekusudia ifanywe, na muko katika laini ya Mungu, na nimesimama nanyi kuwapea nguvu, msiogope chochote ambacho utahitaji nitaweza kuwapea.
Sasa mpaka uogope kujua.
That's the point. Unaona, hakuna kurudi ukafanya kazi ukiwa na an extra power.
So, yeah.
So, unaona, but sijui kama kwa wakati wetu, kama kwa wakati huu kuna malaika ambaye tutakuja tumuone uso kwa uso, akutokelezee, anitokelezee mimi, atokelezee huyu, atokelezee mwingine, ambayo tunatazama tuko katika kikosi ya Mungu alifanya, ambayo imepita ile wa pili tumemsoma ni nani? Gideon alifanya, ambayo imepita ile ambayo Joshua mwenyewe aliweza kuifanya.
Fanya.
Kuna kazi ya watu wa Mungu ya wakati wa mwisho wanaingia katika kipindi ambacho tuko pamoja,
Yeah.
wataingia katika kipindi ambacho ni Mungu ataweza kuwapea nguvu ya ajabu, extra power. Na vile ambavyo atafanya itakuwa hakuna wengine duniani ambao wamekuwa kama ambao Mungu ameweza kufanya. Yani God has never worked mightily katika historia ya ulimwengu kama vile atafanya na nani?
No.
Kama vile atafanya na hawa. So ndio hiyo the focus, the theme ya kile ambacho tunaangazia ya saa hii ni Jesus ama Christ final mission. Hiyo ndio mawazo yetu tunaangazia. Nilikuwa nimesema hivyo tulipokuwa tunaanza this. Ndio nilikuwa nimesema. Yes. Jesus last mission. Na kuna labda tuseme tuweke category ya watu wengine, hata kama hatutasoma mambo yao. Tunajua kuhusu Sauli. Sauli ambaye alikuwa mfalme katika Israeli. Hatimaye Sauli alifanya nini? Sauli si alikufa?
Yeah.
Sauli alikufa akiwa upande wa Mungu kwa kufanya kazi kubwa, Mungu akiwa ame endorse kazi yake, ama hatimaye Sauli alikufa kwa kujituma.
Kwa kujituma.
Sauli alikufa kwa kujituma. Saulu Ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza katika Israeli. Sauli alikufa kwa kujituma, alikataa kwenda kwa nguvu ya Mungu, basi hatimaye akafa. Kuna Judas. Tunajua kisa cha Judas.
Mm.
Judas si alikufa hatimaye. Judas alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mm.
Ni Mungu alikuwa ameitwa ama alikuwa amejituma katika kazi? Tunajua vile ambavyo tunajua Judas vile ambavyo aliingia kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Alikuwa
Judas ni Yesu alimuita ama ni yeye alijiita?
Yesu alimuita.
Judas.
Mm.
Yesu alimuita ama alijiita?
Yesu alimuita si.
Hakuitwa Judas, hakuitwa.
Oh,
Judas aliona kazi ya Yesu. Akaja kwa mwalimu akamwambia, "Mwalimu, nataka nikufuate."
oh.
Yesu akamwambia aje, "Mbweha wanao mapango, nyoni wanao viota, bali mimi sina pahali pa kukilaza kichwa cha nani?"
Wanao mapanga. Kio. Mwana wa Adamu hana mahali pa
Mwana wa Adam hana mahali pa
kulaza kichwa chake.
Yesu alikuwa anampea Judas maneno ya kumvunja moyo. Kwa sababu Yesu alikuwa anajua Judas hatimaye ni mwana wa kupotea. Sasa mtu anataka kukufuata na wewe unamwambia kwamba mimi sina kitu, unanifuata nikupee nini? Wewe ukafanye kazi zako. Hivyo ndivyo Yesu anamwambia. Na yeye hatimaye akafanya nini? Akamfuata. Hatimaye so Judas alijiingiza katika kazi. Yeye mage tuamo. Mage hapo. Kuna yale ambayo ulikuwa unaenda kuuliza kwa Israeli. Kwa Israeli ungetaka kujua kama vile Sauli alitaka kujua kama akienda vitani atarudi. Na kwari na indo Ngai ekirite. Kwĩ kĩmwe gĩtagwo uri, sijui ni uri. Kwĩ mahiga mahĩtũkĩra kwĩ anabii akwa rĩ, nĩngũhenia ngũmũhenia eke atĩa athiĩ agakue.
Mm.
So roho wa uongo. So hata huyu kupitia kwa malaika kwa kuhĩtũkĩra kwĩ anabii a maheni kwa wachawi, Sauli akafa. Yaani hatukuwa kwa Sauli. Hapa tulikuwa kwake, tulikuwa tunaguza kuhusu hĩndĩ ĩrĩa Ngai ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Na Mungu anasema sasa, mũrathiĩ kũruta wĩra ũcio na hinya wakwa. You are untouchable. Ni watu ambao haurudi nyuma. Hakuna kitu ambacho unafaa kuogopa kwa sababu Mungu ameahidi uko
Naye.
pamoja nao. Bali kwa wale ambao wataenda kufanya kazi, kuna vijana ambao katika kitabu cha Matendo ya Mitume wanaitwa the sons of Sceva. Nĩwathoma acio wanaitwa sons of Sceva. Mathire makiambia kuruta ndaimono na hinya wao. Twĩ hamwe. Kuna wana wawili walianza mathire magĩkora mũndũ warĩ na ndaimono, magĩthiĩ kũmũnyita mamũrute ndaimono, makiambia kuga, "E pepo, toka kwa jina la Paulo, toka kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo,
Mm. So. Mm.
toka kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo." Na maandiko maigaga ziliwafanya nini?
Mm. Mm. Yeah. Siliwauliza nyinyi akina nani, maana Paulo tuna
Ama yako kwa sababu ya mission ambayo Yesu amekusudia kufanya. Mission
Na wĩra ũrĩa arutire
anakuja kuifanya tena.
nĩ aroka kũũruta rĩngĩ.
Unasikia hiyo kwa pamoja?
yeah.
Kuna kazi ambayo Yesu alimaliza peke yake,
Kwĩna wĩra Jesu arĩkirie e wiki,
na kazi hiyo hiyo tu anakuja kuirudia tena.
na wĩra oro ũcio ũcio nĩ aroka kũũcokera hĩndĩ ĩngĩ.
Saa hii hataifanya peke yake.
Thaa ici ndekũruta e wiki,
Kuna wale ambao atafanya na wao ambao ni kampuni.
kwĩna arĩa ekũruta nao, arĩa nĩ kambuni.
Yes, ni mimi na wewe, hiyo ni kanisa, ni watu wa ni watu wake.
Nĩ niĩ nawe, ĩyo nĩ kanitha, nĩ andũ ake.
Sasa ukisoma katika Biblia, nataka utufungulie kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 8 na 9. Tusomee.
Ũngĩhumbũria Bibilia
Waebrania 5 8
Ahibirania 5 mũhari wa 8 na 9,
na 9. Sasa hiyo ndio ilikuwa the key thought. Hii ndio hau niho wazo.
hau niho meciria,
Hau niho meciria maitũ tona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
hau niho meciria tuona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
Yes. So, hebu nani atasomea hiyo?
Taiga ibuku rĩrĩkũ? Hebrews chapter Waibrania 5 mũhari wa 8 na 9.
Waebrania.
Na usisahau ya kwamba kuna kitu tuthomire rũcinĩ. Si twĩthire hamwe. Kuna ile yenye tulisoma asubuhi ya gũtuĩkĩra ya tuhe mũthingi ambayo tulifanya asubuhi ambayo itatusaidia kupiga hatua.
Kwĩna tũthomire kĩroko gũtũteithia kũmenya ikinya rĩrĩa tũgũkinyũkia.
Yes. So Hebrews chapter 5 verse 8, 9. Kuna mtu hapo?
Ahibirania 5:8 na 9.
Waibrania 5. Yes.
Ahibirania
Waibrania 8, Waibrania 5 mwari wa 8 na 9 kethome angĩkorwo iraiga atĩrĩ.
reke ndikinyĩte ho.
Tulisoma last time tukaona Yesu alikuwa nani? Yesu ali
Mwana wa Ngai.
mwana wa Ngai. Ya, Yesu ali mwana wa Ngai. Na nĩ arĩ na hinya wothe wa Ngai. Ũguo Jesu we mwenyewe arĩ na ũngai wothe warĩ thĩinĩ wake tondũ arĩ mũndũ. No hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, he was nĩ arĩ ũmwĩrĩ nĩ wamwĩkĩraga limit. Ũmwĩrĩ wa mũndũ nĩ wamũheaga limit. Kwĩna maũndũ atangĩahotire gũkorwo akĩhingia mothe nĩ gũkorwo nĩ arĩ na mwĩrĩ wa kĩ? Mwĩrĩ wa mũndũ. Haya, wĩ hau?
Ĩndĩ ho.
Ya, sawa. Tuthome. Nasema na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Ĩndĩ Ngai nĩekuonania ihĩtia rĩao rĩgũtaratara twarane.
Hiyo ni Waebrania 5 mstari wa 8.
Yuma 8.
Sorry.
5 mũhari wa 8.
5 mstari wa 8. Na ingawa ni mwana.
Ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, nake ona rĩrĩa ona arĩ mũriũ-rĩ, nĩerutire gwathĩka
Onokorwo arĩ mũriũ rĩ, alijifunza kutii, nĩarutire gwathĩka
nĩ ũndũ ũrĩa anyamarĩkire
kwa sababu ya mateso hayo yaliyompata. Verse 9.
na akĩrĩkia gũtuo mwagĩrĩru kũna,
Naye alipokwisha kukamilishwa,
agĩtuĩka kĩhumo kĩa ũhonokio
akawa sababu ya wokovu.
ũrĩa ũtagathira kũrĩ arĩa othe mamũiguaga.
Yes, sasa sikiza hapa. The point ambayo tunaangalia hapa. Ingawa Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza, alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa mateso yale yaliyompata. Kwa hivyo kupitia mateso akaweza kukamilishwa. Biblia ya Kizungu inasema he was made perfect by suffering. Mateso ambayo alipitia yakamfanya aweze kuwa mkamilifu.
Mkamilifu.
Yes. Manyita mara kuhitukira magerio ĩ. Magerio maria Jesu ageragĩra rĩ gũkũ thĩ onakorwo arĩ mwana wa Ngai rĩ, makĩmũtua mũndũ ũkinyanĩire gũkorwo ithuĩ rĩ agĩtũrehere ũhonokio. He was made perfect. He was made perfect as an owner of our salvation. Haya, andika point ya kwanza. Tunaangalia point ya mbere, turarora kĩ?
Andĩka point ya mbere
Wĩra wa Jesu wa kĩ?
ũrĩa arutire
Ũrĩa arutire na nĩ aroka gwĩka atĩa?
kũũrĩkia.
Experience ĩrĩa Jesu ahĩtũkĩire rĩ, nĩ aroka kũhĩtũkĩra kĩ? Hĩndĩ ĩngĩ. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ahĩtũkĩire iki, ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩ, tiwe, saa hii Yesu ako wapi?
Mbinguni.
Lakini kuna watu ambao ni Wakristo wako hapa duniani.
Yeah.
So kuna kazi ambayo Yesu anakuja kuipitia experience ile alipitia, anakuja kupitia tena. Sasa sio yeye, bali ni wale ambao watakuwa Wakristo.
Ukimwakilisha.
Yeah, Wakristo. So point ya kwanza, Kristo alifanywa mkamilifu kupitia nini? Mateso.
Mateso.
Sio tumesoma?
Ĩĩ, Jesũ atuirwo mũthingu kũhĩtũkĩra mateso.
Atuĩkire mũthingu. He was perfect kuhĩtũkĩra mateso.
Ĩĩ.
Haya, number 2.
Namba 2.
Soma number 2, soma katika kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa 21. Second Peter 2 verse 21 na 22.
Petro wa kerĩ 2. Kwa sababu ndio hii mlioitiwa.
Wega wao no matangĩamenyire njĩra ya ũthingu
Hiyo ni Petro. Oh, sorry.
mwĩtĩirwo.
Kwa sababu hii ndio mlioitiwa.
Nĩgũkorwo Kristo o nake nĩanyarirĩkire ithenya rĩanyu,
Kwa maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu.
nĩgetha ũrĩa atigĩire eke ũtuĩke wa kũmuonereria ũrĩa mũngĩkinyanĩra.
Akatuachia kielelezo. Akatuachia kielelezo tufuate nyayo zake. Verse 22. Hii hapa ndio point iko.
22. Nake ndaigana kwĩhia,
Sikiliza, yeye hakutenda dhambi
o na kana agĩkorwo akĩaria maũndũ ma wara na kanua gake.
ya wala hila. Na Gĩkũyũ kĩiga wega mũno atĩ thĩinĩ wa kanua ka Jesu ĩ hatiumaga maũndũ mangĩ ma wara, hila, maheni, maũndũ ma kuonania ma gwĩtetera na njĩra ya ujanja.
Ma wara.
Asubuhi tulikuwa tumesoma mambo ya Jacob, kwamba Jacob alideal aje na ndugu yake. Jacob ekire atĩa ũhoro wĩgiĩ arĩ na andiraga na njĩra ya wara, atĩ thĩinĩ wa tũnua twao tũtikoneka kĩ
Alikuwa na ujanja. Andũ mena maũndũ ma wara.
andũ mena maũndũ ma wara. Ũguo Yesu hakuwa kinywa chake hakikupatikana hii. Hiyo ni point ya pili. Hiyo ni point ya kerĩ. Kanua-inĩ ka Jesu ĩ gũtionekire maũndũ ma kĩ?
Ma wara.
Maũndũ ma wara. Haya. Point number 3, soma Matendo ya Mitume 10:38. Maũndũ ma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Yetagwo tena Gĩkũyũ.
Maũndũ ma matukũ ma tene.
Sasa.
Matendo ya Mitume. Atũmwo.
Atũmwo, yes. Atũmwo 10:38.
10:38. Nĩho ndĩ.
Sawa, sawa. Wewe watoto, hapa kuna watu wanasoma. Ndeni huko msomee huko.
10:38. Naguo nĩ wa Jesũ wa Nazarethi,
Nasema habari ya Yesu wa Nazareti,
ũrĩa Ngai amũitĩrĩirie Roho Mũtheru o na hinya.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Nake agĩcoka agĩgĩka maũndũ mega.
Haya, ena kindu kĩahĩtũka itanathoma na Gĩthweri. Habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema. Atĩ Gĩkũyũ kĩiga atĩrĩrĩ, ũcio Jesu ĩ ataneka maũndũ mega rĩ, nĩekirwo atĩa?
Agĩka maũndũ mega.
Nĩaheirwo kĩ? Alipewa nini?
Nguvu, nguvu,
Nguvu. Agĩitĩrĩrio maguta, he was anointed, agĩitĩrĩrio maguta, agĩcoka akĩheo kĩ? Tena akapewa nini? Nguvu.
nguvu.
So point number 3, he was anointed with power. Agĩitĩrĩrio maguta na akĩheo
Hinya.
hinya. Nĩgetha rĩu hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũruta wĩra rĩ, akĩruta wĩra na kĩ?
No Ena hinya.
Akĩruta wĩra na hinya. Usisahau tunaangalia kuhusu kazi ya Kristo, wĩra wa Jesu
Wa mũico.
wa mũico. Na sasa tuko katika mambo ambayo Yesu mwenyewe aliyafanya gũkũ thĩ.
Nĩguo.
Na rĩu e matu-inĩ no nĩaroka kũmeka atĩa?
Kũmeka rĩngĩ.
Kũmeka rĩngĩ. Na ũguo mamũhanĩkĩire rĩ, nĩ maroka kũhanĩkĩra arĩa marĩkorwo thĩinĩ wake. Alipomaliza, alipo soma katika kitabu cha Danieli, sikuwa nimeandika basi yenyewe. Danieli, kutoka thĩinĩ wa Danieli.
Reke ndĩkie hau ngũrĩkagia.
Okay.
Anyamaragio nĩ mũcukani, nĩgũkorwo Ngai aarĩ hamwe nake.
Ya. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu kwake hakuna udhaifu ambao unaweza simama. Na si lazima aweze kukwambia, hata mwenyewe ungekuja uguze pindo lake unapona.
Kwĩna mũndũ ndeithie gũtaũra hau.
3.5 ambao ministry ya Yesu. So Yesu alifanya kazi katika, tumesoma ni sikuwa nimeandika. Ni 9, nilikuwa nimeandika chapter 9.
Kuanzia 24 hapo.
Iko hapo, hata nimesema hivi. But the point is home. Juma 62 Masihi atakatiliwa mbali.
Teremka tu chini ndio utaona.
Naye atafanya verse 27. Naye atafanya agano thabiti na watu wake kwa muda wa juma moja na nusu. Hiyo ni Danieli 9 mstari wa 27. Daniel 9 verse 27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi katika muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu na mali zake na mahali pake. Litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa itamwagwa juu yake mwenyewe kuharibu. So thutha wa miaka 3 na nuthu Jesu akiruta ministry yake. Githiguo miaka 3 na kĩ?
Na nuthu.
Hiyo ni point. After Yesu alifanya ministry yake miaka 3 na nusu, alipomaliza ministry ni kitu gani kilimfanyikia?
Walimuua.
Yesu si aliuawa?
Yeah.
Yes. Ni kina nani waliua Yesu? Nani?
Sinua.
Ijapokuwa wanagũtuĩka 27 mstari wa pili. Mathayo 27 mũhari wa kerĩ. Yesu akĩũragwo. After Yesu alipokufa, Yesu atua akua rĩ, aikarire mbĩrĩra-inĩ mĩeri igana?
Aikarire thikũ 3.
Thikũ 3, si ndio? Thikũ 3 na nuthu, ũgĩthoma thĩinĩ wa Mariko 10, Yesu nĩeraga arutwo ake na nĩegũkua, Mũrũ wa mũndũ nĩegũthiĩ, nĩegũtwarwo, atapelekwa mbele ya makuhani, nao watafanya nini? Watamhukumu, watamuua, na baada ya siku 3 atafanya nini?
Atafufuka.
Atafufuka. Wakati Yesu alipofufuka, alifufuka akiwa mtu gani? Akiwa mtu aina gani? Hiyo ni point. Tunasema point. Tumesoma ya kwamba akaanza ministry yake miaka 3 na nusu, miaka 3 na nuthu.
Akĩambia ministry yake mĩaka 3 na nuthu.
Hiyo ni point. Point ingine, akauawa na Rumi, akiuragwo ni Rumi.
Akĩũragwo nĩ Rumi.
Agĩikara kaburi-inĩ thikũ 3, thikũ ya gatatũ akĩriũka. Matendo ya Mitume 1 verse 9. Tomeo maũndũ ma Atũmwo mũhari wa 9, point number 5, point number 6.
Atũmwo 1.
Atũmwo 1 mũhari wa 9.
Atũmwo mũhari wa o mamũcũthĩrĩirie rĩ, akĩambatio igũrũ.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Na itu rĩkĩmũiyũkia.
Ya baada ya Yesu kufufuliwa, thutha wa Yesu kũriũka, akĩoywo nĩ itu,
Ĩĩ. Matige kũmuona rĩngĩ.
Akĩoywo nĩ itu agĩtwarwo kũ?
Agĩtwarwo igũrũ.
Akaenda mbinguni. Kumaanisha kwamba kazi ya Yesu alimaliza hii. Sasa ndio tunaenda namba 2, ya kwamba tunaamini ya kwamba hiyo ambayo Yesu alifanya sasa inakuja kufanyika, kurudiwa tena kwa watu wake. Soma namba 1.
Namba 1. Hau ngũthomaga.
Soma Ufunuo 7 mstari wa 14.
Ufunuo 7 mstari wa 14.
Sasa tuko ministry ya pili ambayo Yesu anakuja kuifanya tena. Na mambo ambayo tumeandika list hapo. Tumeandika mambo yenye yamempata. Nĩ tũtiona maũndũ marĩa Jesu mamukorire. Rĩu tũrenda tũthome rĩngĩ tuone ningĩ magĩũka gwĩka atĩa. Mama Viki, unasoma kitabu gani? Unajua Yesu, wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake alipoenda Gethsemane kuomba, aliwaambia aje? Wakeshe.
Kesheni mkiomba msije mkaingia kwa majaribu.
Kesheni mkiomba msiingie majaribu.
Majaribuni.
Maana unajua kuna majaribu yenye yanakuja. Majaribu. Na naongea na Mama Viki.
Mzee.
Majaribu yanafanya nini? Yeye anakuja. Na saa hii Mungu ametuita hapa ndio afanye nini? Atuanda.
Atuandae.
Vile tutafanya nini? Vile tutapita majaribu.
Majaribu.
Sasa wakati ambapo Yesu aliwaambia Petro na mitume wakuje wakae na yeye wakeshe, wao walikuwa wanafanya nini?
Nalala wakujazwa waka.
Sasa akawaambia hivi, hamwezi kesha hata lisani moja. Tumemaliza lisaa tangu tuingie.
Nafanya.
Mama Viki, huwezi kesha hata lisani moja. Tumalize kusoma haya maneno ambayo ni ya muhimu sana, yanatuandaa. Kwa sababu hii ni mambo, hii si mambo yangu, ni yangu na watoto wetu.
Watoto wetu.
Ni yetu na watoto wetu.
Watoto wetu.
Sasa hivi Mama Viki, si wewe uko na watoto wetu, mimi na wewe. Watoto wetu mimi na wewe wako na nani? Naongea kwa yeye specific. Si yeye tu ninalenga. Ndwathũkire Nyasaye. Ngiahĩtia hani. Ngahĩtia hanini.
Iria kĩamwĩra.
Rĩu nĩtũgũkũhe gĩbarũa gĩa kwamba kũrũgama. Tusome. Si, ya kwanza tulisomaje? Nani mwenye alikuwa anaweka list? Nani mwenye alikuwa anaandika? Number 1 kwa list yetu. Mambo ambayo Yesu tulikuwa tumeagiza hapa. Tulikuwa tumesoma, tulikuwa tumeona aje kwa Yesu. Ndani ya kinywa chake hakukuonekana nini?
Hila.
Hila. Mambo ya Mambo ya ujaji.
Ujanja.
Revelation chapter 7 verse. Umesema 7 verse 14. Haya, tusome.
Ĩga atĩrĩrĩ,
Yes.
na niĩ ngĩmwĩra mũthuri ũyũ
Revelation chapter 7.
14.
Yes.
Na niĩ ngĩmwĩra,
Nikamwambia
mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ?
ukianza ni wale watu 100, 144,000 ambao waliulizwa. Sasa akamuuliza, sasa hawa ni kina nani? Anamwambia wewe ndio unajua. Sasa akaiga akaniambia,
Nake akĩnjĩra atĩrĩ,
naye akaniambia,
acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ
oh, hiyo ndio ilikuwa namba 1. Hao ndio wametoka katika dhiki kuu ile minene,
ĩrĩa mĩnene, na nĩmathambirie nguo ciao
kupitia mateso wamezifua mavazi, wameyafua mavazi yao, wakafanywa weupe katika damu ya mwanakondoo.
magĩcierũhia na thakame ya Gatũrũme.
Haya, Yesu tulikuwa tumesoma namba 1 ya kwamba he was made perfect by suffering. Mateso ambayo alipitia yalimfanya nini?
Kuwa mwenye
Yalimkamilisha. Sasa tumepata na hao ambao wataokolewa watakuwa wamepitia katika nini?
mateso.
Mateso. Kumbe mateso ambao watu wa Mungu watapitia wakati wa mwisho itakuwa ya kuwafanya nini?
Kuwasafisha, kuwakamilisha.
Kuwakamilisha.
Are you getting the connection? Unafanya connection? Kwa hiyo kila ambacho Yesu alipata, Yesu alipitia kupitia mateso, japokuwa alikuwa ni mwana wa Mungu, alipitia mateso ambayo ikamfanya kuwa anafaa kuwa the author of salvation, yule ambaye anafaa kutuokoa.
Mateso.
Kwa hivyo hata wale ambao wataokolewa, vile ambavyo Yesu alipitia hatua ya kwanza ya mateso ili afanywe kuwa perfect, hata wao watafanywa nini?
Watapitia hapo.
Teso.
Kwa hivyo ukipata mateso unajua ya kwanza naona ndio tũraiga thĩinĩ wa magerio marĩa Biblia ĩraiga marĩũka ĩyo yugĩte hao ndio watakuwa wamepitia dhiki kuu. Unajua hatujaingia hapo bado, lakini
Bado.
Miaka 3 na nuthu.
hatujaingia hapo kabisa, hatujaingia hapo. Lakini kabla ya kuingia hapo kuna mateso kidogo kidogo ambao ni ya kutufanya nini?
Kutuandaa.
Kutuandaa.
Utaanda.
Sasa Biblia inaongea, ijapokuwa tuongei sana kuhusu mambo ya mateso, maandiko yanaongea kuhusu mateso, ambapo tunapoteswa tujue ya kwamba si ati Mungu ametuchukia ama ametuachilia mateso, ni kwa sababu anatuandaa.
Anatuandaa.
Utaanda.
Anatuandaa. So hiyo ni number 1. Number 2, Revelation chapter 14 verse 4 and 5. Number 2 tulipata kwa Kristo, ndani ya kinywa cha Kristo, thĩinĩ wa kanua ka Jesu gũtiarĩ na maũndũ ma ũhinga. Ũguũrĩrio 14 mũhari wa 4, mũhari wa 4, mũhari wa 4 na wa 5.
14 kuma mweri wa 4. Haya.
14 verse 4 and 5.
Acio nĩo arĩa matarĩ methũkia
Unasikia hawa ndio wasiojitia unajisi pamoja na aya we ati wao ni kujitia unajisi.
na andũ a nja,
Sio hivyo maandiko anasema. Sio.
amu nĩ thingi.
Unajua kuna mtu anaweza kataa kuolewa ama kuoa kwa sababu ati maandiko anasema hawa hawatakuwa wameoa. Sio uguo, ni makanisa. Ni makanisa.
Matirĩ mathiĩ makanitha maya mangĩ ma ũcangi.
Ndukage kuhikania tondu haha hena kĩngĩ kĩraiga ũũ ati wamejitia wasiojitia unajisi pamoja na wanao. Hapana, hiyo sio unajisi. Ni unajisi kama hauko na mke na morutani matinyuĩte morutani matinyuĩte matiga, yani sio hivyo, sio ati hawatakuwa wameingia kwa makanisa ya Jumapili, bali watakuwa wameokolewa
Nĩ ũndũ matemethũkia na morutani mangĩ ta ma Sunday.
Kutoka huko.
kutoka katika mafundisho hayo. Sasa wakati ambao Mungu anakuja kuwaokoa, hawataokolewa huko, Mungu hatawaokoa huko.
Huko.
Wenye wako huko Mungu atawafanya nini?
Tutawatoa huko.
Atawaita ili wasimamie. Hakuna mtu ataokolewa mwenye ataokolewa akiwa wapi? Huko Babeli.
Huko.
Lazima atafanya nini?
Utatoka.
Atoka huko.
Atatoka huko. Sisi wewe ulikuwa huko.
Nilikuwa huko, nilitoka
Si umekunywa hiyo mvinyo ya hiyo mafundisho?
miaka mingi sana.
Na sasa tukisema wale wote wamekunywa hiyo mvinyo. Verse 5, yeah.
Verse 5. Haya, ugĩte atĩrĩrĩ, amu nĩ thingi
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
ndikũrĩkĩtie mũhari wa 4 ugĩte nĩo marũgamagĩrĩra Gatũrũme
Kwa maana ni bikira. Marũmagĩrĩra. Hawa ndio wafuatao mwana-kondoo kila aendako.
o kũrĩa guothe athiaga, nĩo
Wamenunuliwa.
magarũrirwo magũrĩtwo makĩamũrwo na ũndũ wa makĩamũrwo
Magũrĩtwo. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu.
andũ aingĩ matuĩke maciaro ma mbere
Wame mawe limbuko la Mungu wa kwanza.
ma kũgetherwo Ngai ona Gatũrũme.
Yes, hallelujah. Verse 5.
Amen. Haya, na matiarĩ hĩndĩ marĩ makorwo marĩtie maheni na tũnua,
Na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo.
matirĩ marĩ maheni na tũnua twao, o matirĩ na kaũũgũ.
Hakukuonekana uongo wala mawaa. Hiyo ilikuwa katika part 1 katika ministry ya Yesu. Si tumesoma?
Mm. Yeah.
Tumesoma ndani ya kinywa chake hakukupatikana nini?
Mawa.
Hila.
Ila.
Kuna wengine ambao kwao hakutapatikana nini?
Hila.
Hila.
Kwĩna angĩ kwao gũtakonekana ũhoro wa maheni.
Si unaona ni Yesu.
Mm.
Ni nini kwake hakikupatikana? Ni nini kwake? Ni nani kwake hakukupatikana hila? Si ni kwa Yesu.
Yes. Mm.
Nĩ Jesu,
So hata kwa hawa si ni Yesu.
Yeah.
Ni wale ambao ni Yesu ndani yao.
nĩ Jesu thĩinĩ wao, tio marĩ aika.
Si wao peke yao. Mwanadamu ambaye ametengwa na Mungu. Mwanadamu ambaye hana Yesu.
Mũndũ ũtarĩ na Ngai, mũndũ ũtarĩ na Jesu,
Unaweza kosa hila kwake?
ndũngĩaga maheni kũrĩ we.
Huwezi kukosa.
Mtu ambaye ako na Yesu, mtu ambaye maisha yake ni ya Yesu, ndani ya Yesu kulikuwa na hila.
Mũndũ wĩna Jesu, mũndũ maica make nĩ ma Jesu,
Hapana.
thĩinĩ wa Jesu gũtiarĩ maheni, gũtikonekana maheni.
So unaona hakutapatikana hila. Haya, point number 3. Ufunuo 13 mstari wa 3.
Pointi namba 3, Ufunuo 13, 11 mstari wa 3.
11 mstari wa 3.
Arĩ a na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage mohoro matukũ 1222 ya kũhangĩrwo. Ndaharũga, sorry, ndĩhacokerei
Siku 2260. Sijui kama ni ama ni nini nimeweka vibaya.
niho.
Ni hapo. Ya kwanza kabla kuna hii ya anointed with power. Hii Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake. Lakini sasa hii kuna wanafunzi wa Yesu. Sasa hii ni wanafunzi gani ambao wanangoja kwamba Mungu anawaambia kwamba mtapokea nguvu Roho wa Mungu akiisha kujilia juu yenu? Ni wale wanafunzi 12. Acts 1 verse 6.
Matendo ya Mitume 1:8.
Yesu akafanya ministry yake. Tulisoma ni siku ngapi? Miaka mingapi?
3.5.
3.5. Sasa ndio hiyo. Soma Ufunuo 11 mstari wa 3.
Ufunuo 11 mstari wa 3,
11 mstari wa 3.
11 mstari wa 3 ĩkaiga atĩrĩrĩ,
Nami nitawaruhusu mashahidi.
na niĩ nĩ
Kuna prophetic time. Kwina mahinda kwina maũndũ ma morathi. Nilikuwa nataka choko niandike, lakini hii tumesoma Mungu ataruhusu mashahidi wake watakapopokea nguvu watabiri siku miaka 1260 wakati rimwe,
twathoma thaa ici Ngai nĩakarekereria aira ake marathe mĩthenya 1000 na matukũ 60.
ambao prophetically tunaweza sema ni miaka 1260.
Mm.
Sasa mimi nauliza hivi swali.
Mm.
Je, hawa mashahidi wa Mungu waaminifu, watu wa Mungu wa wakati wa mwisho,
Mm. Mm.
watakuwa watatabiri, watafanya hiyo kazi miaka 1260, a day for an year?
Hapana.
Kamwe, toria thĩinĩ maandĩko. Toria thĩinĩ wa ũrathi rĩ.
Muthenya ũmwe ũrũgamagĩrĩra
Mm.
mwaka. Na nĩ tũgũthomete ũhoro wĩgiĩ two witness, ithuĩ tũtigũthomete rũcinĩ tuona atĩrĩrĩ, acio nĩ andũ a mũico arĩa mareka ũndũ na experience ya Elijah na ndio hao sasa tunapoangalia wakati Yesu alipokuwa katika ministry, Yesu alipotiwa nguvu akabatizwa, alifanya miaka mingapi?
Ĩĩ na miaka
3 na nusu.
Mm.
Na sasa na hao mashahidi wa Mungu wawili na hao wanafanya kazi miaka siku 1260 ambao itakuja miaka mingapi?
Mm. Mm. Miaka 3.5.
Miaka 3.5.
Mm. Lakini hiyo
Hiyo miaka 3.5 ni a day for a day. Kwa hiyo kwa unabii hiyo ukiweka hakuna pahali pameandikwa, hakuna pahali ati pameandikwa ati ya kwamba wakati ambapo ati hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai makaheo hinya ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ta ũrĩa Jesũ arutire ministry yake mĩaka 3.5 ĩ, ati kumbe no gũkorwo nĩguo andũ a Ngai nao makahunjia mena hinya wa kũringa ciama
yeah. Mm.
Mĩaka ĩyo ĩtatũ.
miaka 3.5, o ta ũrĩa Yesu arutire, kama vile Yesu alifanya, anakuja tena kufanya kazi nyingine. Sasa si Yesu akiwa mahali specific, ti Yesu e Nazarethi agĩthiũrũrũka matũũra mau, no rĩu nĩ thĩ yothe gũkorwo Yesu eku
Ekũ
Mm.
e thĩ yothe kũhĩtũkĩra ũ?
Ona watu
roho wake.
No ti roho.
mimi na wewe,
Mimi na wewe ambao tumeshirikishwa nini?
Ĩĩ.
Roho wake.
roho wake.
Sasa sio hiyo tulipata asubuhi
Ĩĩ.
Yeah.
na tukaweka tiki ya two witness.
Mm. Mm.
Sasa si huenda ikawa basi kama Yesu anakuja, kama tunasoma kuhusu mission ya pili ya Kristo na mission Yesu ile arutire wĩra, arutire miaka igana?
3.5.
3.5, si ndio?
Mm.
Alifanya 3.5. So huenda ikawa wakati ambapo watu wa Mungu watapewa nguvu, wataenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa vile ambavyo tulikuwa tumesoma asubuhi, huenda ikawa watashuhudia katika ulimwengu miaka 3.5 kama vile Yesu alifanya, ambapo watakuwa unstoppable.
Na nusu.
Kama wakati wa nani tulisoma nani alisimamisha mbingu miaka mingapi?
3.5.
Miaka 3.5. Na ndio tulisoma katika My Two Witnesses, akasema wao wako na wakati wa kutabiri kwao wakaweza kuvuka
Tatu na nusu.
Mbingu.
Huenda ikawa hii no gukorwo hii hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai makamũkĩra hinya, huenda ikawa hata katika dunia Mungu atafunga mbingu ya kwamba kutakuwa katika nchi mvua hainyeshi, njaa ya miaka 3.5.
Na nusu.
Are we together?
Yeah.
Hihi no kũhoteke hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai marĩ kũheo hinya ĩ, thĩ ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkĩra kĩhinda gĩa kĩ kĩa ng'aragu, njaa ambayo dunia haijawahi pata. Sasa miaka mingapi?
3.5.
3.5. Wakati ambapo Elijah alipokuwa na tabiri miaka 3.5, hakuwa amejiwekea akiba. Elijah nĩ ahũtire kana akĩaga gĩa kũrĩa?
Hakukosa chakula.
Alitegemea mvua ndio akule chakula.
Hapana.
Sasa andũ a Ngai rĩ, angĩkorwo hihi nĩ mũgakorwo rĩ makĩruta wĩra rĩ, nĩ makaga gĩa kũrĩa nĩ tondũ gũtiraira.
Ah ah.
Sisi unaona, so sisi tunaweka ministry, tunafanya comparison. So na Mungu atuandae. Unajua ndio tunasema je, mioyo yetu inafurahia? Tunafurahia tukijua ya kwamba haha tũrĩ Ngai aracokanĩrĩria andũ ake ameke atĩa? Amaharĩrie.
Aharĩrie.
Ya, kwa sababu anajua kama vile Yesu katika miaka yake ambayo ilikuwa hapa alikuwa anaandaliwa na alikuwa na neno bila na kiugo ambao neno la Mungu nicio ciarĩ irio kũrĩ kĩ?
Ciake.
Kũrĩ Jesu. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ministry yakinyire rĩ, Jesu ndabataraga gũtinda agĩthoma Biblia.
Rĩu ũndũ ũyũ gũtigakorwo kanitha na ta rĩu tũgũtĩ gũkũ mũthĩ tũtigakorwo tũgĩtĩkĩrio.
Yes,
Ũgakorwo ũkĩhunjia na kũu Biblia ko.
it is possible ya kwamba hatutakuwa na miungano hii. It is possible, inawezekana. Na sasa wakati ule si Yesu alikuwa anaingia kwa masinagogi, walikuwa wamemkubali?
Mm. Yeah. Hapana.
Hawakuwa wamemkubali. Kuna mtu akamzuia kuingia kwa sinagogi kuhubiri alipokuwa anaenda kuhubiri? Kuna mtu alikuwa anamzuia?
Hakuna.
Kuna mtu sasa nimemaliza, kuna mtu ambaye atazuia watu wa Mungu? Bwana, tulisoma kwamba hakuna mtu ambaye atawazuia kufanya unabii katika wakati wao, so watakuwa unstoppable.
Yeah.
So tulikuwa Christ ministry hiyo tumesoma wapi? Hiyo tumesoma Ufunuo 11 mstari wa 3.
3.5 years. So hata Yesu anasema, hata Biblia imetuambia kwamba nao watafanya unabii miaka 1260, 3.5 years. Huenda ikawa unajua wazo hili tulipokuwa tunafanya study huko na watu wa Mara, Elder Mwangi ndio alinipea hiyo wazo ya kwamba vile ambavyo Yesu, ministry ya Yesu ilikuwa for 3.5 years. Sijui akasema sijui ni mahali alikuwa amesoma ama ni wapi, but anasoma aliona akipatana na article ambayo alisoma kaambia kwamba vile Yesu alifanya, watu wa Mungu watakuja kupokea nguvu na kufanya hii. Unajua nilikuwa na wazo lakini sikuwa nimeona nini hiyo. Sasa umewahi kuwa na kitu kwa akili. Sasa unapopewa wazo yenye ulikuwa nayo inafanya nini?
Inaishika.
Inaikiana vizuri. Na unaona ya. Kumbe iko hivi. Kumbe yenyewe iko hivyo, na ndiposa Mungu anatuleta pamoja. Tunafanya nini? Chenye Mungu labda amenipea sijakiona vizuri, kinakuwa kinatuburudisha. So haya, masaa yetu iko karibu kuisha, lakini tuko karibu kumaliza, tuko mbali. Began his ministries for 3.5 years. Hiyo tumesoma. Baada ya Yesu kumaliza kazi yake, hĩndĩ Yesu arĩkirie kũruta wĩra wake, nĩ atĩa kwahanĩkire kũrĩ o? Baada ya Yesu kumaliza ministry, ilifanyikaje kwao? Gwathire atĩa?
Si ndio aliwekwa, aliuawa.
Tulikuwa tumesoma hiyo katika Mathayo 27 mstari wa 10. Nĩ atĩa Yesu gwathire? Aliwa? Nĩ arĩkũ mamũragire?
Aliuawa.
Rumi.
Makuhani tu na Warumi.
Rumi. Baada ya thutha wa the two witness kufanya kazi yao, ni kitu gani kitawafanyikia? Tulikuwa tumesoma asubuhi. Ndio tulikuwa tumesoma. Lesson ya jioni labda ingekuwa vizuri kama hatungeweka background ya asubuhi. Thutha
Kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima
the beast, mnyama ambaye anatoka from the bottomless pit.
rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩĩkamonia mbaara, ĩmahoote, ĩmorage.
Nĩkamonia bara. Imorage.
Nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratua-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ, Sodomu.
Baada ya siku 3.5, kama baada ya Ufunuo 11:11 nasema baada ya siku 3.5 hatimaye roho wa uhai atawajili kama vile ilikuwa kwa Kristo. Baada ya siku 3, the spirit of life kama vile ilikuja kwa Kristo, na hao pia wataweza kufufuliwa. Baada ya kufufuliwa, soma mstari wa 12, tulikuwa tumesoma asubuhi hizo wote, ndio maana
Kwa
Mwari 12
mwari wa 12
Ũguo nĩ 11 12.
11 12.
11 12 ĩroiga atĩrĩrĩ, magĩcoka makĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ wamera atĩrĩ, "Ambatai gũkũ."
Haya, njooni huku.
Magĩkĩambata me itu-inĩ magĩtonya igũrũ.
Wakapanda. Yes. Baada tulisoma hiyo kwa Yesu, tulisoma hiyo katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9.
Ĩĩ, nacio thũ ciao nĩciameroreire.
Haya, asante. Vile Yesu baada ya kufa kufufuliwa akapanda mbinguni kwenda kwa Baba.
kwa Baba.
Pia mashahidi hawa wawili watu wa Mungu pia baada ya kuteswa hatimaye baada ya siku 2.5, hiyo sijui nini hukumilia. Sijui watateswa kwa muda wa siku ngapi, sijui kama ni miaka hapo, sijui kama ni siku, sijui, but Biblia imesema siku 3.5. Ila ni miaka 3.5, mimi sijui, but maandiko amesema kama vile ilifanyika kwa Kristo, pia akachukuliwa akapaa mbinguni. Sasa swali ni hili, tulikuwa tumekwisha kuweka msingi pale mbele kwa watu watatu, na ni wengi katika Biblia ambao wakati ulipofika walifanya kazi kwa nguvu Ya vile ambavyo Mungu aliweza kuwathibitishia ya kwamba ako na wao na waende na wafanye kazi, ya kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kuwafanya nini? Kuwaweza.
Kuwazuiza
Kuwazuia.
Hakuna mtu ataweza kuwazuia.
Gũtirĩ mũndũ ũkahota kũmagiria.
Yes. Na sasa tumesoma pia katika mashahidi wa Mungu ya kwamba watakuja kufanya kazi na kwamba hakuna mtu ambaye atasimama mbele yao ili kufanya nini?
mbele yao.
Kuwazuia.
Ili kuwazuia.
Gũtirĩ mũndũ ũkarũgama mbere yao kũmahingĩrĩria.
Sasa swali ni hili nauliza ninapomaliza. Kuna mtu ambaye ataweza kufanya kazi ile ambayo inakuja kufanywa kama Mungu hajamtuma ama hajaweza kuandaliwa ama hajakuwa na thibitisho ya kwamba Mungu ako pamoja na wao na yeye? Kuna mtu ambaye ataweza kufanya hayo mambo ambayo tumeyasoma, ambayo itakuwa anafanya akiwa hakika anafanya hayo kwa nguvu ya Mungu? Kunaye ataweza kufanya hiyo?
Gũtirĩ.
Hakuna.
Hakuna.
Kulingana na vile ambavyo tumesoma na tumeona na tumechunguza, kuna yule ambaye anaweza kusema kama Judas ya kwamba aingie kwa kazi ambazo hajatumwa. Kuna mtu ambaye anaweza kuingia kama anaweza kufanya kazi zile kama wale watu wawili, the sons of Sceva, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambao waliingia kujaribu kufanya kazi ya Mungu na kutoa miujiza, kufanya miujiza na kutoa pepo kama Roho wa Mungu hayuko ndani yao na hajawatuma kufanya kazi. Unaona? Hiyo ni hatari. Unaona, hiyo ni hatari kubwa.
Mm. Mm.
Kile ambacho Mungu anataka kwetu ni kutuandaa. Ndio saa hii.
Mm.
Kũharĩrĩrio.
Saa hii Mungu anatuandaa. Na saa hii Mungu ile kama vile alikuja kwa hao watumishi wa zamani. Sasa lakini sisi Roho wa Mungu atashuka juu yetu, bali ni lazima na sisi tuweze kuwa tumejiandaa ili sisi wenyewe tuwe pahali ambapo tutakuwa tunaongozwa, na hata kama maadui na watu wanaweza kosa kututambua, tujue ya kwamba yule ako mbele yetu ni mkuu, aliye nasi ni mkuu, na tusiwe ya kwamba kazi ambayo tunaifanya, as long as we are in truth, na kile ambacho tuko nacho ni ukweli, hatujaweza kufuata mambo mapokeo ya wanadamu na mafundisho ya wanadamu, tujue kwamba Mungu ako na sisi.
Ni adui na sisi.
Mungu ako na sisi, and I believe that time will come, na iko bado. Tulipokuwa tunapatana, niliniambia vile kazi ambayo Mungu anataka tufanye, na hakika dunia haina wakati,
Haina wakati.
No.
dunia haina wakati. Tuko katika wakati huo ambao dunia sasa inafaa iweze kuandaliwa na mambo hayo ya maajabu ambayo Mungu anasema yaweze kuonekana watu sisi tukiweza kuifanya.
Kuifanya.
Sasa sisi tunajiandaa kiasi ama tunaomboleza kiasi gani kwa vile ambavyo udhaifu, kama vile tulimuita nani, Gideon. Si Gideon alikuwa anaomboleza akiona vile ambavyo ijapokuwa Mungu ati ni hadithi ambazo walikuwa anahadithiwa na baba zao, vile ambavyo Mungu anawapigania, vile ambavyo Mungu alikuwa ameahidi hata wapigania.
Mm.
Sasa na sisi tukiambia watoto wetu ya kwamba vile ambavyo Mungu amesema atafanya kazi na nguvu ya Roho Mtakatifu, si inaweza kuwa hadithi kwa watoto wetu?
Mm.
Si sasa na sisi sinafaa kuwa tunaomboleza tukiona vile ambavyo ulimwengu uko, tujue kwamba ni sisi watu wa Mungu hatujaweza kusimama vizuri, hatujajiandaa ili Mungu aweze kufanya kazi. Ni tugukorwo tuli ahonokia a kĩrĩndĩ athi mambo mateso ambayo yamepata ulimwengu.
Akĩrĩ. Ũguo gũtikahota kũingĩra toguo andũ a Sunday ũngĩenda kũhingũra kanitha ya Sunday no kũhingũra na ũthiĩ na mbere.
Yes,
Ũyũ wa Ngai ndũkaingĩrĩka nĩ mũndũ ũtarĩ mũcagũre.
hakuna. A very good point. Si hakuna mwenye ataweza kufanya hiyo kazi kama Mungu hajamchagua na kumtia
Mafuta.
Mafuta.
mafuta. Ni kazi ambayo haitakuwa na counterfeit. Si unaona wale wana wa the two sons of hao wenye walikuwa wanajaribu kutoa pepo.
Mm.
Kama wangetoa pepo kwa roho ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu,
Hapana.
Mm.
si wangefanya counterfeit.
Yeah.
Sasa wakati ule wale hawa manabii wa uongo watakapojaribu kufanya counterfeit, ati kufanya watu hawa ati hata vile hawa wanafanya, sisi
Kufanya.
tunaweza fanya. Hakuna mwenye ataweza kufanya nini?
Kuna mwenye ataweza
Kuokoa.
Hao mapepo yenye sasa wanajaribu kutoa watu, sasa hii wanahadaa watu.
Mm.
Si makanisa ya Jumapili. Unaona hao watu wenye wanapigaga miujiza. Unajua si miujiza. Si miujiza ya ukweli.
Kulipwa.
Kama ni muujiza, kama wanaponyaga viwete. Wanapoenda pahali crusade, viwete wote wa hiyo area na vipofu na watu wa udhaifu wote. Unajua inafaa wapone.
Yeah.
Yes. Si unajua shetani ako na nguvu ya kutengeneza udhaifu na kupea mtu udhaifu,
Mm.
Mm.
kufanya mtu kipofu, kufanya mtu aweze kuwa kiwete, alafu afanye nini?
Ni
Amponye.
Mm.
Sasa hiyo ni kazi ya kupumbaza watu. Sasa wakati ambao unakuja, wakati ule hakuna muujiza ambao ni counterfeit. Utaweza utiri muujiza.
No Caitani bado nĩ agakorwo na hinya wa nake wa gwĩka maũndũ.
Lakini wakati ule kama vile tunasoma, hata kama atawahadaa watu,
Mm.
hata hadaa wale ambao watahadawiwa ni wale wamekataa nini? Kama vile maandiko yamesoma, ni wale wamekataa roho wa ukweli.
Umekataa na
Wa ukweli.
Sasa watahadaiwa ili waweze kupotea, ili waweze kupotea.
Kupotea. Wapotee zaidi.
Yes, wapotee zaidi. So shetani labda atafanya miujiza kwa njia yake ya shetani, bali hakuna yule ambaye atafanya kazi kwa njia ya roho wa Mungu akidanganya ni roho wa Mungu na mapepo ya mkubalize, kama vile wakati wa mitume. So jukumu hilo ni our responsibility. Wĩra witũ nĩ ũrĩkũ rĩu thaa ici?
kwa kutayarisha watu na kuwaonya.
Kujiandaa, kutayarisha watu. Saa hii tunapaswa hatufanyi, tunapaswa tutafanya kazi ya Mungu, si ndio?
Mm.
Mm.
Kwa ile nuru ambayo Mungu ametupa. Tunapongoja, unajua wale ambao Mungu anakuja, andũ arĩa Ngai aroka rĩu
Mm.
onokorwo thaa ici tũtihetwo hinya ũcio wa roho ĩ, wa kũruta ciama, wa gwĩka maajabu, no nginya tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete, nĩgetha thĩ onokorwo thaa ici ndĩgwĩtĩkia, ihinda rĩu nĩrĩgũka.
Atuhete.
Conviction, hii ndio laini yangu, ninafanya kazi na hii, nawe uge hii na niĩ ndikwenda laini ya Ngai, nitafuata hii la,
Yangu.
Hii laini.
nitafuata hiyo laini. So may God prepare us. Mungu atuandae kwa miso.
Mm.
Si ni furaha mingi,
Yeah.
Mm.
ni furaha. Kazi niliyofanya nitafanya zaidi zaidi ya hiyo.
Zaidi.
Ndio si maũndũ marĩa mothe Jesũ ekire thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, thĩinĩ wa kanitha wake rĩ, nĩ ũroka gwĩka maajabu. Na tuachie hapo.